Yes, we on right now kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa wewe ambao unipa muda hapo, umenipa muda yako right now. You be like, yo, it's ENewz right now. It's on TV and it's your boy Sam Misago anafanya bonge moja la show. So hataki kukosa hii, right? Eh bana, asante sana kwa TTCL kupitia Generation T Solve unahakikisha kwamba napata mashavu yote. Umeona bana, kila kitu ambacho mimi nahitaji kutoka kwao ili kuweza kurusha bonge moja la show. So, kama una mambo yako yote ya mawasiliano, internet, kupiga simu ndani na nje ya Tanzania na ungependa kuwa faster kinoma na accurate na issue zako, basi tumia right now TTCL kupitia Generation T alafu solved. So we solve everything kupitia TTCL. Usikose mastori kibao kutoka Bongo. Right, ni pamoja na Najma yule wa Baraka The Prince ajipeleka Uingereza, bonge moja la mchongo.
Yaani ni kitu kikubwa sana, unajua hata mtu aliyozaliwa kule sio rahisi kuweza kupata nyumba.
Stay tuned for that na issue zote hizo, lakini pia Ferooz back in the game strong as ever.
Yaani nakuja na team, nakuja vibaya sana yani kuliko watu wanavyofikiria, navyoweza kusema. Yaani kwamba wajiandae.
Stori zote hizo nazo kwenye ENewz. Asante sana kwa wewe ambao utanipa time yako ili tuwe pamoja ndani ya muda huu. At the same time ni time ya KKM kutoka katika mitandao, si ndio? Yeah man, that's everybody's favorite segment, haswa wale ambao wanashinda kwenye mitandao kuangalia zile video ambazo zina vituko kinoma na ambazo zina trend. Na tunaanza na hii video inaonyesha madogo wakiwa creative, wakitumia ubunifu wa kutosha katika kufanya video ya Mr Blue na Ali Kiba. Naizungumzia Mboga Saba. I know you gonna like. Mungu anaye katika libolingo, umeona bana. Of course bolingo ni muziki fulani hivi ambao unatuma magitaa manini manini manini, so unakuwa na instruments kibao. Mtu yoyote duniani anaweza akaenjoy bolingo, ila huyu mzungu ametisha. Time ya shorts back na kurudisha nyuma miaka kadhaa iliyopita katika ile story ambayo ili make headline au ilifanya vizuri au ilizungumziwa sana kwenye habari za burudani kwenye siku kama ya leo miaka kadhaa iliyopita. Ni ENewz Short Back iko powered na TTCL kupitia Generation T Solved.
Hii ni ENewz Short Back. Juni 22 mwaka 2014, msanii wa Bongo Movie Batuli alikanusha kuwa gwiji wa kuteka wanaume za watu jijini. Batuli alisema akijitetea, sijawahi kula hela ya mwanaume wa mtu na kamwe siwezi kugeuza mwili wangu kuwa mtaji. Batuli alitoa kauli hii ili kujisafisha kwa mashabiki wake juu ya kauli mbovu za watu kuwa urembo wake unategemea mtaji wa mwili wake. Batuli aliwajibu kuwa urembo na uzuri wake unatokana na matunda ya kazi yake ya sanaa. Kweli mjini hakuishi vijimambo na fununu. Hii ni ENewz Short Back, ni Jamal the Point 5.
Bana, tuendelea na ENewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago. Asante sana kwa kunipa muda wako. Uta tweet, uta Facebook ni kupitia facebook.com/eatv.tv. Our pages got like more than 1 million likes kwa sasa, so ukitupia pia nawe like yako pale ukaongezea ukawa na miongoni mwa hao watu zaidi ya milioni 1, utakuwa umetisha sana, and salute to you. Pia unaweza kutufollow on Twitter kupitia @EastAfricaTV. Right, Najma yule mtoto mkali mweupe wa Baraka the Prince, right, amedondoka kutoka Uingereza. Kama ambavyo unafahamu ni sehemu ambayo huwa anaenda kwa mabiashara yake. Ni mabiashara gani hayo? Atatufahamisha kwenye ENewz ya EastAfricaTV. At the same time, Baraka the Prince alikuwa mtu wa kwanza kufika pale airport kwenye kiwanja cha ndege cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kumpokea bebe wake. Umeona bana, kwa sababu huwezi jua bebe anaweza akafika pale akafika mshua mwingine nini na ndinga akachukua bebe. So Baraka the Prince alikaba mpaka dakika za 90. At the same time kuna mengi ambayo alizungumza na sisi kupitia ENewz, yote tunayo hapa.
Mie nashughulikia na property development, yani Nanunua nyumba alafu napangisha.
Kweli uko kwenye nchi za watu,
Yeah. Huko kwenye nchi za watu. Yeah.
fanya biashara mkubwa sana kumbe.
I guess, but niko kwenye ndo this is like mwaka wa pili, lakini nafanya vizuri, sikutegemea. So of course na hata kama nina mziki siwezi tu nikasahau pia kule, kwa sababu ni kitu ambacho nimetaka kufanya na nimeanza na kinanifaidisha, is it? Yeah.
Unawezaje sasa kukodisha nyumba na kuwapangisha watu wengine wakati wewe ni Mtanzania?
Haingiliani na Utanzania actually. Yani credit kwanza inabidi uwe na credit nzuri. Mi nilivyo na nini, yani unakuwa na credit nzuri and then unaongea na mabank zako, kama una uwezo wa kuchukua mortgage, unachukua mortgage. Of course inabidi uwe na capital ya kuanzisha, sio tu unachukua tu mkopo, lakini capital nawe pia unaiweka pale chini. And then kuna yani vitu vingi sana inabidi, siwezi kuviongelea vyote, lakini kuna vitu vingi yani inabidi vitick tick. Yani ni kitu kikubwa sana, unajua hata mtu aliyozaliwa kule sio rahisi kuweza kupata nyumba. Ni kitu kizuri na ni kitu ambacho yani ilikuwa hata sio idea yangu, ilikuwa idea ya mama yangu. Tulikuwa tumekaa ni tunaangalia plan B sababu zaidi ya muziki. Ni kitu ambacho mwenyewe binafsi nilikuwa ni sijaelewa ni sana, lakini nilipoanza ndio nikaanza kuona kuna gap kubwa sana, there's a lot of money you can make. Think about it. Yani alafu sasa uzuri baada ya miezi 6 una uwezo wa kuchukua nyumba nyingine. Umeona sasa mi na nyumba mbili. Lakini most of them like ya kwanza ni flats. Yani kwa flat moja naweza nikapangisha watu wawili. It's like it might be a 2-bedroom house afu wanashare jiko. Kila mtu ana chumba chake. It's kama vitu kama hivyo hata huko vipo I think. But yeah, lakini swala la sijui unapata shilingi ngapi hilo sio ni sababu ya kusema.
Okay.
Kujidai eti mimi na
Umetisha sana. Na vipi kuhusu elimu, labda hivi shule nini?
mie sidhani kama nitarudi uni kwa sababu there's no point kurudi uni kwa sababu already nafanya kitu ambacho kwanza nakipenda kwenye mziki. Mimi nataka nifanye mziki, nafanya mziki, nafanya mambo ya movie, ni vitu already navifanya.
Dream yako wewe na Baraka?
Dream. Malengo yetu ni the next step is to obviously like, kuoana,
Sema kufunga ndoa
kuoana, kufunga ndoa. Yeah. Sababu hakuna sababu ambayo itufanye tusitake kufanya hivyo. So far so good. So
soon au?
inshallah.
Sawa, mimi nitakupa nafasi moja ya mwisho, lakini pia Watanzania wanatakiwa wafahamu nje ya mziki, nje ya movie, nje ya nini, ni mfanyabiashara mkubwa sana ambaye umejaribu kufanya hiyo biashara yako nje ya Bongo na vitu vingine kama hivyo. Okay, tutegemee kuna kazi yako mpya hapa na tunategemea labda utakuwa umeshirikiana na Baraka kwenye hiyo kazi yako au inakuwaje?
Yes, kuna kazi mpya nzuri ambavyo I'm very proud of, na lakini kushirikiana ni labda collab na Baraka for now no. Lakini obviously mchango wake upo. Na wao kama ni mashabiki wa Baraka hata wakisikia nyimbo hata mashairi wanaweza kahisi kahusika yani. Unajua kwenye uandikaji vitu kama vile, lakini hatujataka tuna nyimbo lakini hatujataka kuzi release hizo kwanza. Kila mtu anabidi atoe kazi zake kwanza.
So ungependa kuwafahamisha nini Watanzania, uko Bongo kwa muda gani na tutafanya nini na nini wakati tuko hapa Bongo?
Kwanza ningependa kuwajulisha kama mara nyuma nilikuwa nauliza wewe kweli utakuwepo au ndio unakimbia unakimbia. So niliwaahidi kama this time nakuwa nakuja nakaa sana. So unaona kama hivi nimekimbia yani it's like 3 weeks, lakini nimerudi baada ya wiki 3 kuendelea na kazi zangu. Na wategemee kazi nzuri, muziki mzuri, video kali, vitu kama vile mabadiliko kwangu mimi yani.
Nakupenda wewe kaka, we mitego yako imenasa, unanichanganya changanya moyo wangu we unaupapasa. Nakupenda wewe kaka, we mitego yako imenasa, unanichanganya changanya moyo wangu unaupapasa. Don't try and deny me, forget about the rest. Maybe you came here to find me, take it like a request.
Endelea na ENewz, msanii mkongwe wa muziki wa Bongo Flava anamzungumzia Ferooz, amekutana na kamera ya ENewz na kuzungumza machache basically kuhusiana na muziki wake, lakini pia maisha nje ya muziki. Of course hivi karibuni tulisikia tetesi tofauti kuhusiana na Ferooz kurudi kwenye game, ila it's true kwamba amerudi kwenye game na ana roll na mkubwa na wanaye chini ya Saidi Fella. At the same time kupitia ENewz anatuambia kwamba anashukuru kwamba skendo ambazo amekuwa kukutana nazo sio skendo mbaya kama ile ambayo yeye anaiamini kwamba ni mbaya kuliko zote. Amekuwa akiwa na skendo bana Ferooz player, Ferooz labda anatumia madawa ya kulevya, unga na issue zingine kama hizo, ila anashukuru Mungu kwamba hajawahi kukutana na skendo ya nini, ya upunga. But tukiacha mambo yote hayo, Ferooz anazungumzia kama ni ameacha kabisa ile kazi ya kuuza mawe, as in kazi ya madini, au bado anaendelea nayo.
Biashara zinaendelea bado, machimbo yapo huko polini, mashimo tunaenda kuyatembelea kama kawaida. Kuna mashimo mengine yameshaanza kutema kidogo kidogo, mengine ndio hivyo tunasubiria, watu wanazidi kwenda underground huko kutafuta mzigo, si unajua? Yeah. Mutwa.
Mashimo yametema na ndio maana tunaonekana tena mjini, si ndio?
Yeah, sio kinyonge, sio kinyonge.
Kibabe.
Ni kibabe zaidi yani, vitu fulani watu wamepachama, watu wamepachama, watu kama hawaelewi hivi.
So unawaambia nini sasa mashabiki ambao wanafuatilia game lako?
Yeah.
Wanawaambia nini mashabiki zako ambao muda mrefu wamekuwa wamekumisi, wamekusubiria na this time unakuja tena hapa?
Yeah, ndo kama hivyo unavyoona ujio mpya Kize back again, Kize baby, nimerudi tena kwenye game. Yani nimerudi na speed mpya, nimekuja kwa kasi sana. Yani sijui hata nielezee vipi yani. Yani maandamano haya sio ya nchi hii, unajua? Maandamano fulani hivi, unajua watu wenyewe sio wa nchi hii. Kwa hiyo ndo hivyo yani watu wajipange, kazi zinakuja zaidi na zaidi na zaidi. Yani hii kama mvua ya mawe imeshaanza kudondoka, yani hizi kwanza chenga chenga yani.
Sawa, tufahamishe kitu ambacho hatukifahamu. Leo tunataka tukifahamu kupitia EastAfricaTV ENewz. Kuna kipindi fulani hivi bwana, Ferooz amepotea, Ferooz ana mpango, mara Ferooz vitu vingi na nini na nini, watu wakazungumza sana. Inakuwaje mzee ukaja ukahusishwa na maishu za madawa ya kulevya?
Si unajua sometime watu wanakuwa wanaongea, story lazima ziwepo. Sio mimi, sio msanii peke yangu tunayezungumzia vitu kama hivyo. Wasanii kibao unakuta wanazungumziwa, ukionekana upo kimya kidogo, watu wanaanzisha rumors. Unajua mtaani nini, na mtu akikaa maskani hana kitu cha kuongea, anaanzisha tu story, fulani hivi, fulani vile. Lakini nashukuru Mungu sijapata kashfa ya ushoga. Hiyo sijapata kashfa ya ushoga, hiyo ndio ingekuwa mbaya zaidi.
Unasema?
Lakini hizo zingine hizo wache waongee, kwa sababu mimi sifanyi, sina wasiwasi, wache waongee. Msanii ukishakuwa star lazima uongee, rumors zinakuwepo tu. Hata dunia nzima yani, hata wakina Ronaldo huko nani nani wanaongelewa. Si unajua kina Messi, Wanyamwezi wenyewe kina Jiga nani nani lazima waongelewe. Vitu hivyo vipo yani.
So kwa nini amekuwa Mkubwa Fella na sio mtu mwingine?
Ya, Mkubwa Fella ni mzoefu kwenye game kwanza, ni yani ni kwa kifupi yani mkubwa na wanaye mkubwa, mimi nimekutana na mimi ni mkubwa kwenye game. Kwa hiyo tumekutana yani kwenye game na ina tunaelewana yani, unaona. Alafu Mkubwa Fella ni kwamba ana experience kwenye game, nimeshafanya kazi naye muda mrefu, anajua mapungufu yangu na yeye mwenyewe naelewa jinsi gani ya kwenda naye. Kwa hiyo unaona nipo yani perfect, yani nipo comfortable na hiyo sehemu kufanya kazi.
Tutegemee tutaona performance zako hapa karibuni au inakuwaje?
Yeah, performance zinakuja za kibabe, tena performance zenyewe sio kama zile za kipindi kile. Ndio maana unaona sasa hivi perform nikija nakuja mazima yani, na timu yangu imejipanga sana kuliko ninavyofikiria.
Na Arusha vipi? Tutaenda tena, tutaliacha ile game au inakuwaje?
Yeah, lazima tuende, tutaenda kwenye migodi huko, tunaenda tunahangaika huko na huko, lakini game sasa hivi tumestick kwenye game, tumerudi kwenye game mazima 100% yani.
Na utaspendi muda gani na tutegemee baada ya kazi yako hii kuna kazi gani nyingine inafuata hapa?
Yeah, soon as possible nategemea kutoa tena kazi nyingine ndani ya 2 months zinazokuja hapo, natoa tena kazi nyingine na wanangu wengine wapya pia ambao nawapika sasa hivi, wakina Tycoon, wakina Dula Sadala, wote wanakuja yani, wanakuja vizuri sana. Yani nakuja na team, nakuja vibaya sana yani kuliko watu wanavyofikiria, navyoweza kusema. Yani kwamba wajiandae.
Daz Nundaz?
Daz Nundaz ndo hivyo, Daz Nundaz kidogo ilikuwa imeshake shake hapo, washikaji wenyewe. Unajua nipo serious sana na music na nahitaji kukaa na watu ambao wapo serious na music. Kwa hiyo kama watakuwa wapo serious naweza tukafanya kitu kinachowezekana, lakini kwa sasa hivi nipo na Ferooz material, Kize material baby.
Natiririka, natiririka hivi, natiririka, natiririka, natiririka hivi, natiririka, natiririka, natiririka hivi, natiririka, natiririka, natiririka hivi. Sharobaro kakatiza mitaa ya Tandika, anapiga misele huku wakidundika, akidhani watoto wa kitaa watawaka au mke wangu.
Asante sana kwamba umefuatilia story zote. Kama kawaida waga tunakuwa tuna story tatu, ila story ya nne leo tunampa shout out Nisha, msanii wa filamu Tanzania ambaye ametangaza hivi karibuni kwamba atafuturisha wasiojiweza. Itakuwa ni tarehe 26 mwezi huu wa sita, mwezi wa Ramadhani kwenye viwanja vya Azania. So kama vipi, tunampa shout out Nisha. Wewe pia una moyo kama huo, unaweza kufanya hivyo to give back to the community.
Kupitia kampuni yangu ya Nisha's Film Production, napenda kuwakaribisha wadau wote kushirikiana na mimi katika kuwasaidia watoto wetu ikiwemo nyinyi wanahabari. Nisha's Film Production iliyo chini ya mkurugenzi Salma Jabu Nisha ni watengenezaji wa filamu pamoja na uandaaji wa matamasha mbalimbali ya wasanii ambayo yanalenga kuelimisha na kuburudisha jamii. Kama nilivyosema hapo awali, mimi pia ni balozi wa watoto hawa. Okay. Wito wa dini yetu hasa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, Waislamu tunapaswa kutoa zaka pamoja na kuwaonesha upendo kwa wenzetu wanaoishi katika mazingira haya, walemavu, watu wa mitaani na watoto wote ambao wanahitaji ushirikiano wetu na katika shughuli mbalimbali ambazo zinaweza kuwa ni sehemu ya faraja kwao. Mimi kama muumini wa Kiislamu nililelewa na kukulia katika dini, nimeona ni vyema nije hapa kuzungumza nanyi wanahabari kwa sababu ndio kiunganishi chetu kikuu katika masuala ya kijamii, kwa dhamira moja ya kuujulisha umma wa Kitanzania kuwa kupitia kampuni yangu ya Nisha's Film Production tunatarajia kuandaa futari ya pamoja na watoto masikini, walemavu, hususan wale wa mitaani ambao wamekosa na walio katika mazingira hatarishi jijini Dar es Salaam. Haina kiwango maalum cha watu. Kwa hiyo kila mtu ambaye anapata habari hii tunawakaribisha katika viwanja vya Azania siku ya Jumapili, na maanisha Ramadhani ya 20. Futari ambayo itafanyika siku ya Jumapili tarehe 20 katika viwanja vya Azania kuanzia saa 10 jioni hadi saa 2 kamili usiku, ambapo tunatarajia kuwepo na viongozi wakuu wa serikali kama vile makamu wa rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Bi Samia Hassan Suluhu, pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, na pia kutakuwa na viongozi mbalimbali wa dini, kwa mfano Shehe Kipozeo, pamoja na mshindi wa kwanza wa Afrika katika mashindano ya dunia ya kusoma Qur'ani kwa mwaka huu 2016 na mshindi wa 6 kwa dunia katika kusoma Qur'ani Bwana Rajai Ayub Omari. Na tanguliza shukurani kwenu kwa kuweza kufika hapa, na naomba mnipe ushirikiano katika hili ili tuweze kulisongesha pamoja gurudumu hili la kuwasaidia watoto hawa ambao wanaishi katika mazingira hatari.
Ni time ya story kutoka mbele. Mimi naitwa Sam Misago. Asante sana kwa wewe ambao umecomment chochote kwenye Facebook muda huu ukaniambia Sam unazingua, fanya hivi na hivi na hivi na hivi kwenye ENewz. Yani nashukuru kinoma. Wewe pia ambao umeingia Twitter right now kupitia EastAfricaTV ukasema Sam mambo gani au umefanya story ya leo hivi na hivi na hivi na hivi, mimi ningependa umuulize mtu hivi na hivi na hivi na hivi, vitu kama hivyo. Sio kila siku mnasifia tu. But anyway, ma story kutoka mbele bana. Rihanna alikuwa na bonge moja la show huko Ireland, na wakati anaimba I love the way you lie, umeona bana eh? Ameimba ngoma, ameanzisha tu, alipofika katikati mashabiki wake wakaanza kuimba wimbo wote na mashairi yote walikuwa wanafahamu, kitu ambacho kilimfanya Rihanna ajisikie kama vile yani ameguswa sana. Sasa bibi dada akaanza kulia sasa. Na mwanangu kalia kwenye stage akashindwa hata kuimba. But anyway, video nazo unaweza ukaitazama. Unaitazama ENewz ya EastAfricaTV. Ni time ya nini? It's time for your favorite segment and it's time for everybody's favorite segment. Naizungumzia Cheche. Right? Na leo kwenye Cheche tumemubukia dogo fulani hivi wa WCB Wasafi ambayo hivi karibuni amesema kwamba maisha yake ni maseke, at the same time anatafuta kiki. Namzungumzia Raymond, unaweza kumuita Rayvanny. Tunaye leo kwenye Cheche.
Nafurahi umeniridhia, niwe na wewe kimwali,
Cheche.
Msanii yule ni msanii mkubwa
Anaongea na watu vizuri, ni mtaratibu,
Kwa mara ya kwanza ndo nasikia kuwa anaishi hapa hapa mtaani kwetu, lakini kuonana naye bado sijaonana naye.
ni mtu ambaye yani kuonekana kwake ni vigumu sana, yani unamwona mara moja akitoka anaingia kwenye gari.
Kama ananisikia, nilikuwa namuomba ajaribu kukaa na vijana.
kama sisi majirani mtaa hapa, ili hata kitokea tatizo tunajua kwamba huyu mtu wa sehemu gani.
E-News. Hala.
Nasikia inaga ushemeji tunakula. Nasikia inaga ushemeji tunakulaga wanangu, zamu ya nani leo? Zamu ya Enewz, zamu yako itakuja kesho, snune baria wangu. Cheche, mashuti yanaendelea. E bwana, nganganga meteti kamba manifongo hapa inaga ushamba na mshamba hawezi kuelewa.
Anasema naitwa Idrisa from Kongwa, niko na my family. Anasema tunaipenda, tunaifuatilia E-News. Anamalizia kusema hala 5.
Haha, ni Tina huyu, naona ni wajina wangu. Anasema mimi naitwa Tina, nipo hapa hapa Dar es Salaam, Makongo, Dar es Salaam. Anawapa hai wapendwa wote ambao wanaangalia ENewz EastAfricaTV pamoja na familia yake, akisema cheche ni noma. Okay, asante sana Tina na wajina wangu. Anamaliza hivyo yani.
Okay, na hapa niko na B Warda pande za Ubungo. Anasema anapenda kuwapa hi ma friends wake wote, huku akimalizia kusema hala 5. E-News.